Amazing grace, how sweet that sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. That grace that taught me not to fear. Haleluya, shalom. Bwana wabariki sana wapendwa, na tunashukuru Mungu sana tena sana kwa kutupa hii neema yake ya kipekee, neema ya ajabu ambayo ametuchagua kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Ina maana kabla hatujawa watenda dhambi, Bwana alikuwa ameshatuchagua kuwa wake kabla shetani hajakuweko, kabla kuzimu haijakuweko. Mungu alikuwa ameshatuchagua tayari kwamba sisi tuwe wa kwake. Ina maana kwamba wale waliochaguliwa na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuweko hawawezi potea na hawana namna yoyote ya kukwepa, isipokuwa watakubali hili neno na kuliamini na kukubali kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini watakubali kubatizwa? Kwa nini wataamini neno? Ni kwa sababu wao ni neno lililo hai. Okay, wacha nieleze kidogo hapa. Unajua kwamba hakuna mtu ambaye yuko hapa kwa bahati nasibu. Kila yeyote aliye hapa duniani yuko hapa duniani kwa mpango kamilifu wa Mungu. Hata shetani hayuko kwa bahati nasibu. Ndio maana niliwaambia kabla ya kwamba shetani hawezi badili mpango wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni maumbile ya Mungu, na anachoweza kufanya shetani ni kutimiza mpango wa Mungu. Sasa sikiliza sasa, wale wote ambao Mungu aliwajua kabla misingi ya dunia haijakuweko, ya kwamba hawa watakubali neno na wataliamini, walikuwa katika mawazo ya Mungu. Baadaye sasa hayo mawazo yakaja kuwa neno, sababu neno ni mawazo yaliyotamkwa. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo unapotamka neno unalianzia kwanza katika mawazo, unaliwaza. Baadaye ya kuliwaza unalitoa kinywani. Unapolitoa kinywani linakuwa neno. Sasa hilo neno ni yale mawazo ambayo uliyatamka kinywani, ndo yakatoka katika umbo la mawazo yakawa katika umbo la neno. Sasa sisi, Bwana aliwaza kwanza kuhusu uwepo wetu. Baadaye ya yeye kuwaza akatamka neno, likawa neno. Baadaye lile neno likavaa mwili, ndo akaonekana wewe, ndo ukazaliwa wewe. Sasa ndo maana nimesema mwanzo ya kwamba wewe ni mawazo ya Mungu yaliyovaa mwili, ya wewe ni neno la Mungu linaloishi. Ina maana ulikuwa katika akili za Mungu kabla hujazaliwa. Sasa mtu kama huyo anaposikia hili neno, kwa sababu yeye ametokana na neno, kwa sababu yeye chimbuko lake ni neno, kwa sababu yeye alikotoka ni neno, kwa sababu yeye alikuwa katika mawazo ya Mungu kabla hajazaliwa. Sasa mtu kama huyo anaposikia neno, lile neno linakwenda kukutana na mbegu ya neno iliyo ndani yake, ambayo ilikuwa imefunikwa na shida na taabu za ulimwengu. Lakini yani ni kama vile sumaku, okay. Yaani sumaku inapokutana na chuma moja kwa moja vinaambatana. Hata kama unaweza ukachukua majani ukafunike sumaku kwa majani, lakini unapoleta chuma juu ya ile sumaku, sumaku itatoka, itaacha yale majani na kuja kuambatana na kile chuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ndani ya sumaku ambacho kinavutia chuma. Sasa ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye alijulikana na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuweko. Huyu mtu tabia zake ni kwamba anaweza akawe katika dhambi, anaweza akawe katika maisha maovu, lakini anaposikia nini? Neno. Anaposikia neno ni kama vile hawezi kuzuiliwa, ni kama vile hawezi kushikwa mkono, ni kama vile hawezi kushaurika. Yaani mtu anakuwa kama vile amechanganikiwa, na wengine wanaweza wakafikiri labda yule amechanganikiwa. Yaani ni hivyo wote ambao walijulikana na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Mtu anatoka moja kwa moja.
Yaani anatoka kwa vyovyote vile. Kama ni kutengwa na askofu atakubali, kama ni kufukuzwa kanisani atakubali, kama ni kutukanwa na watu atakubali. Kwa nini huyu mtu hawezi kushaurika? Kwa nini hawezi kushikika? Kwa nini wachungaji wengine watasema yule amepata kichaa? Ni kwa sababu yeye alikuwa katika mawazo ya Mungu kabla dunia haijakuweko, na ile mbegu ya neno iko ndani yake. Sasa inakutana na neno na anasikia ametulia. Wacha nikupe kidogo habari za watu hawa. Watu hawa maadamu yuko katika kanisa ambalo halina neno, anakaa hapo kanisani, lakini anasikia kama vile hariziki. This is how they are. Yaani anaweza kakae katika kanisa hata muda wa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka 10, lakini anasikia neno la pale kanisani. Yaani anaona mazingira ya pale kanisani, anaona hali ya pale kanisani kama vile hajarizika rizika kivile. Yaani yupo yupo tu lakini hajarizika. Sasa anapokutana na hili neno la kweli, anasikia kama vile amefika kwao. Sijui umewahi kusikia hivyo. Yaani anasikia kama vile okay, now this is my place. Yaani anasikia kama vile amefika. Kwa nini amesikia kama amefika? Ni kwa sababu ndani yake kuna mbegu fulani. Na hiyo mbegu iko mbegu ya mawazo ya Mungu. Hiyo mbegu iko mbegu ya neno la Mungu. Sasa inapokutana na hili neno la kweli la Mungu, inakuwa kama vile sumaku zinaambatana. Kwa hiyo mtu kama huyo, my friend, ambaye alikuwa katika mawazo ya Mungu kabla ya misingi ya dunia, huyo ambaye Mungu alijua ya kwamba huyu atakuja kuokoka, huyu atakuwa Mkristo, huyu ni mwanangu, hawezi kuzuilika kuamini hili neno. Yaani I don't care what is gonna happen to him. Hawezi kuzuilika. Hata afukuzwe na wazazi, hawezi kuzuilika. Hata atukanwe na kanisa lake la zamani, hawezi kuzuilika. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kilicho ndani yake. Na hata ukimuuliza mwenyewe hata haelewi. Hata ukimuuliza, bwana wewe mbona umekuwa kama kichaa? Yaani atakwambia okay, niko kama kichaa bwana, lakini mbona hata mwenyewe sijielewi. Ni jambo ambalo liko ndani yake. Sikiliza nikwambie, kama unaishi maisha kama hayo, kama umewahi kujihisi kitu kama hicho, wakati uliposikia hili neno, ukasikia kama vile umefika, ukasikia kama vile sumaku imebanana na chuma, ukasikia kama vile roho yako imepata amani, imetulia, ukasikia kama vile hapa ndo nyumbani kwetu, maana yake wewe ni mbegu ya Ibrahimu. Wewe ni mbegu ya kifalme ya baba yetu Ibrahimu. Na hao ndio watu ambao tunakuja kutafuta kupitia hizi social media. Watu kama hao, mbegu ya kifalme ya Ibrahimu, bibi harusi wa Kristo. Hao watu wako kote duniani. Sasa wamesambaa. Na hapa haina swala la rangi yako, haina swala wewe ni msungu, wewe ni mweusi, wewe ni Mwafrika, wewe ni Mkongo, Mtanzania, Mkenya. That is not the issue. Shida sio mahali ulikozaliwa, shida sio mahali ulikokomalia. Shida ni kile kilicho ndani yako kabla dunia haijaumbwa, kabla hujazaliwa. Kile ambacho Bwana aliweka ndani yako ndio tatizo. Na kile kitu kile kitakaposikia haya, kitakaposikia hili neno, yani utastuka tu unasema voila. Yaani utastuka unasema okay, yes, wow, this is my place. Ina maana wewe ni mmoja miongoni mwa wateule. Wewe ni mmoja miongoni mwa watoto wa Bwana. Kwa hiyo wacha nikwambie tu, karibu, hapa ndo nyumbani. Karibu sasa, hapa ndo nyumbani. Na watu kama hao wanapenda sana kujua neno, wanapenda sana kuishi kulingana na neno, wanapenda sana kutembea kulingana na neno. Lakini wale ambao hawakujulikana na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuweko, hata uhubiri na megaphone 10,000, hata uweke sijui uweke vyombo vya aina gani, yeye atasikia neno leo na kesho tena anarudi kufanya yale yale, wala hasikie hukumu kabisa. Nikwambie tu siri fulani, unapofanya kosa na usiposikia hukumu ndani yako, maana yake kuna kasoro kubwa. Yaani wao wala hata hukumu hawasikii, anaiba hasikie hukumu, anatusi watu hasikie hukumu ndani yake, anafikiri ni maisha ya kawaida. Watu kama hao wana tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ila sisi wale ambao tunafuata ni hizo mbegu za Bwana, hao wateule wa Kristo, hao watoto wa Mungu. Na nikwambie tu mtoto wa Mungu, habari ni hivi: usiogope dhambi ulizozifanya kabla hujajua Yesu. Usiogope mabaya uliyoyatenda kabla hujaokoka. Siri ni kwamba si kwa yeye apigaye mbio, wokovu ni kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Full stop. Ina maana tunaokoka kwa neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu Hakuna mtu awezaye yeye mwenyewe kupambana hivi vita na kuvimaliza. Hakuna. Bila neema ya Mungu hakuna mtu awezaye kusema mimi nitajitahidi ili niende mbinguni. Huwezi, my friend, you cannot. It's only God's grace. Ni hii neema peke yake, na tutaingia mbinguni kwa hiyo neema peke yake. Na hiyo neema hiyo ndo maana sisi kama Wakristo lazima tukubali neema kuwa neema, sababu neema ni neema unapoikubali neema kama neema. Usipokubali neema kama neema, nitakupa mfano. Kuna mfungwa mmoja, ndugu Branham anaongea kuhusu mfano wa mfungwa mmoja ambaye alikuwa amefungwa gerezani kwa kosa fulani. Sasa yule jamaa alikuwa gerezani amefungwa, lakini alikuwa na rafiki yake aliyebaki kule nyumbani ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na rais wa Marekani wakati ule. Yule rais alikuwa Abraham Lincoln. Yule jamaa akaenda kwa rais Abraham Lincoln, akaambia rais Abraham Lincoln kwamba kuna rafiki yangu amefungwa katika gereza, rais, naomba umwandikie karatasi ya neema ya rais, msamaha wa rais katika lugha ya Kiswahili. Kwa Kifaransa tunaita grace presidentielle, ina maana neema ya rais, lakini kwa Kiswahili mnaita msamaha wa rais. Ila kwa Kifaransa tunaita grace presidentielle. Na hii grace presidentielle ikitafsiriwa vizuri katika lugha ya Kiswahili itakuwa kama vile neema ya rais. Sasa yule jamaa akaenda kwa Rais Abraham Lincoln, akaeleza rais kuhusu habari za rafiki yake aliye katika gereza. Akaambia rais hivi, nina rafiki yangu katika gereza na huyo rafiki yangu atauawa hivi kesho. Kwa hiyo rais, mimi kama rafiki yako naomba umwandikie rafiki yangu neema yako, msamaha wako wewe kama rais, ili kwamba afunguliwe, atolewe katika lile gereza. Sasa rais alikuwa kwenye gari wakati huyu jamaa aliposimamisha Rais Abraham Lincoln, rais wa pale Marekani, wa rais wa zamani kidogo, rais wa pale Marekani hapo zamani. Kwa hiyo rais hakuwa na karatasi nzuri ya kuandikia ule msamaha, akakata kakijikaratasi katika daftari lake. Rais akaandika kwenye kale kakijikaratasi, neema, msamaha kutoka kwa rais, yani grace presidentielle, msamaha wa rais ni mimi Abraham Lincoln, na akasaini kwenye kale kakijikaratasi. Baadaye rais akaambia yule mtu hivi, chukua hii karatasi, nenda ukampe yule rafiki yako aliye katika gereza, alafu mwambie ya kwamba rais ametuma msamaha wake. Yeye aliye katika gereza achukue hiyo karatasi apelekee mkuu wa gereza, nimesaini huko mimi kama rais, na watamfungua. Yule jamaa akasema, asante rais. Rais, nashukuru sana kwa kumwandikia rafiki yangu msamaha. Kwa hiyo naenda na hii karatasi nikaende kumpelekea yule rafiki yangu. Yule jamaa akachukua karatasi akaenda mpaka gerezani aliko rafiki yake, akamwita rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu, nasikia kwamba utanyongwa kesho. Akasema ndiyo, nitanyongwa kesho, lakini basi kuna taarifa nzuri, ni kwamba nimekutana na Rais Abraham Lincoln na nikakuombea msamaha, nikaambia rais ya kwamba akusamehe, nikaambia rais ya kwamba akuandikie karatasi ya kwamba amekusamehe, sababu yeye rais anapokusamea basi hakuna awezaye kukuhukumu. Akasema, wow, umekutana na rais? Nzuri sana rafiki yangu, basi nipatie karatasi aliyoandika rais. Yule jamaa akaingiza mkono mfukoni, akampa rafiki yake karatasi aliyoandika rais. Chukua karatasi aliyoandika rais ndiye. Pesa za Kitanzania bado ziko mfukoni. Sasa yule jamaa alipoona kale kakaratasi akasema, wow, hapana, hii haiwezekani. Rais hawezi andika msamaha kwenye kakaratasi kama haka. Sababu kumbuka kale kakaratasi rais alikuwa kwenye gari, kwa hiyo alikuwa haraka haraka. Kwa hiyo yule jamaa alipokuja kuomba msamaha kwenye dirisha la gari kwa rais, rais hakuwa na karatasi ile officially ya kuandikia. Kwa hiyo akakata tu karatasi haraka haraka. Yule jamaa akasema, rafiki yangu, unanidanganya. Rais hawezi kuandika msamaha kwa karatasi kama haka. Rais ni mtu wa administration. Rais ni hivi, rais ni vile. Lazima kwanza angeandika vizuri kwenye karatasi nzuri, alafu aniletee huo msamaha. Rais hawezi kuniandikia hivyo. Hapana. Unadanganya bwana, unadanganyia rais bwana. Hii karatasi yako ni ya uongo. Wewe niache tu mimi nife tu. Wewe ni rafiki yangu lakini naona kama vile unanichezea. My friend, you are joking. Rais hawezi andika. Akamwambia, my friend, nimekutana na rais. Huyu ambaye amesaini hapo ni rais. Ni yeye ameandika. Yeye ameniambia wewe chukua hii karatasi, peleka kwa huyo mkuu wa gereza ambaye anakufunga wewe. Huyo mkuu wa gereza yeye atapiga simu Ikulu.
Na kule Ikulu ndo watamwambia rais hajui kama uko kwenye gereza lipi, rais hakufahamu, rais hakujui, lakini mimi rafiki yako nimekuombea msamaha kwa rais. Ndo rais akaandika kaka karatasi, wewe chukua hii karatasi peleka kwa mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza atapigia rais simu ili aulize kule Ikulu, jamani, kuna mtu fulani fulani, hii karatasi ya rais ni kweli? Na utafunguliwa. Akasema hamna bwana, rais hawezi kuandika msamaha kwenye kakaratasi kama haka. Rais mimi namjua ni mtu mkubwa sana bwana. Rais ni mtu anajiheshimu, hawezi fanya mzaha kama huu. Wewe rafiki yangu wewe unanichezea tu. Ule jamaa akakataa msamaha, akakataa ile neema. Kesho ikafika, akanyongwa, akafa. Alipokufa yule rafiki yake akapeleka habari kwa rais. Yule jamaa amekufa na kale kakaratasi katika mfuko wa suruali yake. Jamaa akapeleka habari kwa rais. Rais ye, yule rafiki yangu ameuawa, yule rafiki yangu amekufa, amenyongwa. Rais akasema what? Amenyongwa wakati mimi nimeandika karatasi ya yeye kusamehewa? Rais akachukua gari mpaka gerezani, akaita mkuu wa magereza. Wewe mkuu wa magereza, njoo, mbona mmenyonga mtu fulani? Akasema tumemnyonga rais, alikuwa anahukumiwa na hukumu yake ilikuwa leo. Hapana, mimi rais nimemwandikia msamaha. Akasema no, hajatuonyesha kama ulimwandikia msamaha. Hakutuonyesha kama kulikuwa neema ya rais kwake. Hebu jaribu kumsachi katika mango yake. Katika kumsachi msachi ndo wakakuta kale kakaratasi kamsamaha wa rais, jamaa yuko nako mfukoni. Rais akasema kosa ni ya kwake. Kwa hiyo neema ni neema wakati unaikubali kama neema. Na ndio na sisi pia hii neema ambayo tumepata ya Yesu Kristo lazima uikubali, hata kama imekuja kwa karatasi ambayo si nzuri sana. My God, my God. Hata kama imekuja kwa karatasi ya haraka haraka, okay, imekuja kwa karatasi ambayo si nzuri sana, lakini rafiki yake na rais ambaye ni mpatanishi wetu Bwana Yesu Kristo. My God. Rafiki yake na rais ambaye ni mpatanishi wetu kati yetu sisi na rais anaita Bwana Yesu Kristo. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu ndo zile karatasi ambazo rais aliona ana ile karatasi officially sana, akachukua karatasi moja ya haraka haraka tu akaandika neema. Ndo mimi hiyo karatasi. Na yule mfungwa sasa ndo wewe unayenisikiliza. Sasa mimi nakuletea karatasi ya msamaha wa rais. Lazima sasa ukubali hii karatasi ya msamaha wa rais, ukubali hii neema kwamba ndiyo neema pekee ya kukufungua na hicho kifungo cha dhambi. Kwa nini? Kwa sababu rais ameshaandika, ameandika habari zake zote za neema kwenye karatasi hii. Sasa tunakuletea hiyo habari. Habari kosa ni pale tu unapokataa hii neema. Amen. Je, unaweza kukubali neema leo? Na neema si nyingine, ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatoka katika kifungo. Kutoka katika hicho kifungo cha dhambi ni kumkubali Yesu, ni kutembea kulingana na Yesu, ni kuenenda katika njia zake, ni kutembea katika taratibu zake. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumkubali huyu Yesu Kristo. Basi unatoka katika kifungo na umekuwa huru kabisa dhidi ya kila kifungo cha dhambi. Huo ndio msamaha wa rais tulionao leo. Neema hii ya ajabu ambayo Mungu ametupa, neema hii ya kipekee ambayo Mungu ametupa ni neema ya ajabu, ni neema ambayo haiwezi kufikirika katika akili zetu, ni neema ya kipekee ambayo Mungu mwenyewe ametukubali sisi kuwa wana na binti zake. Huyu Mungu wa ajabu akatuita, akatukokota, akatufanya kuwa karibu yake na akatufanya kuwa wana na binti zake katika yeye. Ndo maana Joseph, ndo maana huyu Mungu wetu wa ajabu ambaye ametuneemia rehema hii, ambaye ametuneemia rehema hii, anataka na wewe pia ukakubali hiyo neema. Anataka na wewe pia usikatae hiyo neema, uchukue hii neema, ukubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Usipokubali Yesu, usiangalie karatasi ikoje, usione karatasi ikoje, usione karatasi ni mbaya jinsi gani. Wewe ukiangalia karatasi utakuja kukosa neema, I'm telling you. Wewe usiangalie karatasi, wewe angalia ni nani aliyesaini. Ni rais mwenyewe ndiye ambaye ametuma hii karatasi, na ujumbe umeandikwa kwenye hiyo karatasi ya kwamba wewe uko huru, msamaha wa rais.
Grace presidentielle. Kwa hiyo wewe hupaswi kuhukumiwa tena, hupaswi kunyongwa tena. Kwa nini? Kwa sababu rais amekusamea, rais amesaini kwenye karatasi yako ya kwamba wewe u huru sasa. Kubali rehema, kubali neema ya rais. Ndio maana hii neema kwetu sisi ni jambo kubwa mno yanayozidi mambo yote. Hii neema ya Yesu ambayo imetutoa katika utumwa wa dhambi na kutuleta katika kuwa wana na binti za Mungu. Hii neema ya kipekee, hii neema ya ajabu, hii neema ambayo haiwezi kufikirika. Ule mwimbaji aliyeimba hii neema ya ajabu, nafikiri maneno yake hayakutosha. Nafikiri maneno yake pekee hayakutosha kwa kuweza kuonyesha hii neema ya ajabu. Ule mwimbaji aliimba hivi: Amazing grace, how sweet that sound that saved the wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Hii neema ya kipekee ambayo imetutoa katika matope ya dhambi na kutufanya kuwa wana na binti za Mungu, kwetu ni neema ya ajabu, neema ya kipekee ambayo Mungu ametuokoa na mauti. Bwana ametuokoa na kuzimu. Bwana ametuokoa na pabaya ambapo shetani alitaka sisi twende. Kwa hiyo hii neema wapendwa, lazima tuikubali, lazima tutembee kulingana na hii neema. Sijui kama leo uko tayari kukubali hii neema na kuokoka na kutembea kulingana na hii neema. Kama uko tayari, basi Bwana Yesu akubariki sana. Kama uko tayari, basi sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, nakubali kuokoka, nakupa maisha yangu yote, nakupa uzima wangu wote. Naomba unitawale, utawale roho yangu, utawale nafsi yangu, utawale mwili wangu. Ee Yesu Kristo, nakubali leo kuacha dhambi, nakubali leo kuacha dhambi, nakubali leo kuacha dhambi, na nikufuate wewe, na nikufuate wewe, wewe uwe wangu, unipokee e Kristo, usiniache bali unikubali. Natubu dhambi zangu mbele zako, unisamehe dhambi zangu na unikubali Kristo, ili niwe wako siku zote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Asante sana. Hiyo neema, tukianza kuongea habari za neema ya Bwana, wakati mwingine tunaweza hata tukashindwa kuendelea na somo ambalo tumepangilia katika siku ya leo. Sasa leo, ndugu yangu mpendwa, kuna somo nzuri sana ambalo nataka tuliongee mimi pamoja na wewe. Ili somo la kipekee, ili somo la ajabu. Ili somo letu linaongea habari za huyu Melkisedeki kama ni nani. Haleluya. Huyu Melkisedeki ni nani? Ndilo somo ambalo tutakaloongea leo mimi pamoja na wewe, habari za huyu Melkisedeki. Ndio hii neema tu ya ajabu, habari za Melkisedeki. Huyu Melkisedeki ni nani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unajua wapendwa, ni kwamba kanisa linajengwa kwa mafundisho ya neno la Bwana. Kanisa ambalo halijengwi kwenye misingi ya neno ni kanisa ambalo lina yumba yumba, ni kanisa ambalo halina msimamo, ni kanisa ambalo linakumbwa na kila upepo. Upepo ukienda kaskazini linaenda kaskazini, upepo ukienda mashariki linaenda mashariki, upepo ukienda kusini linaenda kusini. Kwa nini hilo kanisa lina msimamo? Ni kwa sababu halina fundisho. Kanisa ni fundisho, kanisa ni neno, kanisa ni ufunuo wa Mungu wa neno lake kwenu kwa wakati huo mlionao. Kwa hiyo kama hamna neno lenu la wakati, kama hamna neno la kweli la sana wakati kama hiyo, basi nyinyi si kanisa. Kama hamna neno, sababu neno lenu, mbegu ni neno, na hii mbegu ni mbegu ya uzima. Sasa neno linapokaa ndani yako linakuwa mbegu ya uzima wa milele ndani yako, na ni neno ndilo ambalo litazaa uzima ndani ya mwanadamu, sababu ndani ya mwanadamu hamna uzima wa milele. Sasa uzima wa milele utakuja tu wakati neno linapata nafasi ndani yako. Kwa hiyo usipokuwa na neno, huna uzima. Ndo maana unaweza ukafanya mengine yote, unaweza ukatabiri, unaweza ukaombe sana, unaweza ukafanya miujiza sana, na huku hauna neno. Inawezekana, it's totally possible.
Una neno lakini unafanya hiyo mengine yote. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wapendwa, leo nataka mwe watu ambao mnapenda kusikia neno na kulifuatilia neno, na imani lenu lijengwa kwenye misingi ya neno, sio kwenye misingi ya shuhuda ya mtu fulani, sio kwenye misingi ya maono ya mtu fulani, sio kwenye misingi ya maneno ya mtu fulani. Hapana, bali lijengwe kwenye misingi ya nini? Ya neno. Sababu Mungu hatakuja kuhukumu kanisa kulingana na shuhuda ya mtu fulani. Mungu atakuja kuhukumu kanisa kulingana na neno lake. Kwa hiyo shuhuda ya mtu awaye yote ambayo haiko sambamba na neno, ambayo haiambatani na neno, hiyo ni shuhuda ya kuachana nayo, kwa sababu hata yeye mwenyewe anayetoa shuhuda atahukumiwa. Kwa hiyo kikubwa sio nani anashuhudia nini, kikubwa ni anachoshuhudia huyu, je, kiko sawasawa na neno? Basi. Sababu hata shetani pia anaweza akapitie mtu na kumletea maono na akafikiri kwamba ni ya Mungu, kumbe ni maono ya shetani. Sasa tutajuaje kwamba haya ni ya shetani na haya ni ya Mungu? Kupitia neno. Ndio maana kanisa la Bwana linajengwa kwenye misingi ya neno, neno tu peke yake. Sababu ukiwa na hilo neno, mengine yote yatakuja baadaye. Sasa katika neno letu leo tuongee habari za huyu Melkisedeki. Huyu Melkisedeki ni nani? My God, my God. Sasa naomba mfunge vizuri viuno vyenu, mfunge vizuri mikanda, mjipange vizuri. Kama ulikuwa una karatasi, tafuta karatasi, tafuta na kalamu, sababu hapa tunataka kuanza kuongea mambo ya kilindi. Huyu Melkisedeki ni nani? Melkisedeki tunayemwongea hapa ameongelewa katika kitabu cha Waebrania. Fungua pamoja na mimi Biblia yako pia. Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7. Tufungue katika Waebrania sote pamoja. Waebrania, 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 Waebrania aya sura yake ya 7 na kuanza kwenye mstari wa kwanza hadi wa 4. Sikiliza habari za huyu Melkisedeki. Hey. Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Amen. Huyo Melkisedeki ni nani? My God. Nafikiri mmeshafunga mkanda. Mmeshafunga mkanda. Aya, fungeni mkanda vizuri. Sasa tuingie katika maandiko, tuanze sasa neno letu la siku ya leo, ambapo tunaongea habari za huyu Melkisedeki. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, ambapo Biblia inaongea kuhusu habari za huyu Melkisedeki. Huyu Melkisedeki, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Tutaona vizuri hawa wafalme ni wafalme akina nani ambao Ibrahimu alikwenda kupigana nao, na ilikuwaje mpaka Ibrahimu akaenda kupigana na hawa wafalme na akakutana na Melkisedeki. Yaani Ibrahimu ameenda kwenye vita, ile Ibrahimu kutoka kwenye vita akakutana na Melkisedeki. Huyu Melkisedeki ni nani aliyekutana na Ibrahimu? Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Ibrahimu akampa huyu Melkisedeki sehemu ya 10 ya vitu vyote. Kwa hiyo kama hutoi cha 10, ujue wewe ni mwizi. Hizo pesa za cha 10, mshahara wako kwa mfano ni $100. Ujue hivi katika hiyo $100, $10 sio zako. Sababu gani? Ni neno la Bwana, na wala hii sio kutoa, hii ni kulipa. Kwa hiyo kama unakula 100 yote, Yaani unakula za kwako na unakula za Mungu. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi na adhabu yako ni kubwa sana. Sio za kwako. It's not your money. It doesn't belong to you. It's not for you. We don't beg you to give it. We tell you to pay it because it's not for you. Ni za Mungu. Ni Mungu aliyekupa uhai, ukaenda kazini, ukamaliza kazi, and you have to pay. Na hiyo ina baraka nyingi sana. Watu wengi sana wanapata magonjwa yasiyoisha katika nyumba zao kwa sababu ya wizi wa chakula. Watu wengi sana wanapata matatizo na hawajui suluhisho liko wapi kwa sababu ya kuiba dhaka. Dhaka lazima uilipe, sio za kwako. Ni pesa za Mungu, my friend. Usizipigie mahesabu, it's not your money. Wewe usiseme kwamba nachukua hii dhaka nitaenda kuwapa maskini. Unawapa maskini ni zako? Wewe si uwape kwa za kwako hizo. Kuna mtu mmoja aliniambia hivyo kwamba mimi nachukua dhaka yangu nawapa wajane. Namwambia, my friend, unapana pesa ni zako? Wewe katika mshahara wako huo wa dola 100, hiyo dola 10 sio yako. Yaani usipigie mahesabu kwamba hiyo sio yako. Hiyo ni ya Mungu, ni haki ya Mungu, sio ya kwako. Sasa unaendaje kumpa maskini? Unaendaje kumpa mjane? Kani pesa zako? Sio pesa zako. Sasa unapanaje pesa ambazo sio zako? So na wewe ni mwizi tu. Ni pesa za Mungu, lazima zipelekwe katika ghala la Mungu. Na ikiwa unakula za kwako na za Mungu pia, ina maana wewe ni mwizi. Sasa wakati wewe ni mwizi, utapata consequence, utapata madhara ya wizi. Na niwaambie kitu kimoja tu, lipa cha kumi mahali ambapo una uhakika kweli hapa kuna Mungu. Sababu unapolipa cha kumi mahali, maana yake umeambatana na Mungu wa madhabahu ile. Unapolipa cha kumi kwa mchungaji fulani, maana yake umekubali yule mtumishi na umekubali Mungu wake na umeambatana na Mungu wake, na wewe umekubali yeye kuwa baba yako wa kiroho akuongoze. Huwezi ukawe mwanangu wa kiroho alafu cha kumi unalipa kwa mtu mwingine. No, you are not my child. You are not my child, I'm telling you. Yani you are not. I will never ever consider you other one of my child. Sababu you can't only be bringing me problems. Kila wakati ukipata shida unanipigia simu, ninakuombea, unapata suluhisho. Mtoto anaumwa unanipigia simu, mtumishi, naomba uniombee, mtumishi nina matatizo. Tunakuombea, mtoto anapona. Lakini ikifika hatua ya kulipa cha kumi na dhaka, unalipa mahali pengine. Hapana, haiwezi ikawezekana. Tulikuwa wachungaji mahali fulani tunaongea kuhusu hili. Wale tukaambia wale wachungaji, hapana, hawa waumini wetu wa kwenye mitandao hii tabia wamekuwa nayo sana. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya ni lazima sasa kuwaombea ukweli, kuwaongelea ukweli, kuambia kweli yote. Siwezi nikawe baba yako ambaye huambatani na Mungu wangu, hutoi sadaka kwa Yesu Kristo Mungu wangu ninayeabudu kwa imani langu hili. So you are not my child. You are not my spiritual son. You are not. Na mimi I will never ever consider you other my spiritual son. Na wakati ninaomba, I will not pray for you. Why? Because you are not dedicated to my God. Sawa? Kwa hiyo niwaambie tu, ili nataka hili nimeliongea tu kwa kifupi, ili niwaambie ya kwamba lipa cha kumi mahali ambapo una uhakika ya kwamba huyu hapa ndiye Mungu wa kweli. Huyu hapa ndiye Yesu Kristo wa kweli, na mimi nakubali huyu Mungu wa mtumishi huyu kuwa Mungu wangu. And then you pay your tithe is there. Sababu wakati unapolipa cha kumi yako unasema, mchungaji, nimetuma cha kumi yangu, the man of God will pray for you. Na wakati ataomba juu yako, atatamka baraka ziambatane na wewe, na zile baraka zitaambatana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umetimiza neno. Sababu na yeye wakati wa kuomba atakuomba akitumia neno na kuongea na Mungu kupitia neno lake. And then the blessing of God will follow you. But you cannot be my son or my daughter and you are paying your tithe somewhere else. Hapana. Hiyo hapana. Hiyo hapana kabisa, hapana. Hapana. Alafu mimi tu ninakuwa baba yako wa kiroho au baba yako wa kiroho kwa wakati tu wa shida. Wakati wa matatizo ni mengi. Ah, baba naomba uniombee. Hapana. I can't be praying for you every day and you are doing nothing to your spiritual father. Hilo lazima tuambie kweli, ili kwamba msema wow, mtumishi amekasirika leo. Hapana, hiyo ni kweli na lazima tuambie. Sasa tuendelee, tuachane na mambo ya chakula. Tuendelee hapa, tuendelee na habari zetu hapa. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Na hii ilikuwa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Vyote.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Huyu ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa Salemu. Salemu ndivyo gisi Israeli iliitwa zamani, Yerusalemu iliitwa zamani, Jerusalem, Salem, Dar es Salaam. Salem au Salam maana yake amani. Nafikiri sote tunajua hilo. Ndio maana Waislamu wanasalimiana alaikum salam, alaikum salam, yani amani ya Mungu iwe pamoja na wewe. Kwa hiyo salam au Salem maana yake amani. Kwa hiyo sisi tunaposalimiana salamu na mtu anakujibu salamu, maana yake amani. Sasa huyu ni mfalme wa amani, si Dar es Salaam maana yake jiji la amani. So unaona huko. Kwa hiyo kifupi tu salam maana yake amani. Ndio maana huyu naye anaitwa mfalme wa Salemu, yani mfalme wa amani. Sasa ni nani? Mstari wa 3 unasema hana baba hana mama. Eti huyu Melkisedeki ambaye tutaongea habari zake leo, hana baba hana mama, hana wazazi. Huyu ni mtu wa aina gani jamani? Mtu ambaye hana wazazi. Hana mwanzo wa siku zake. Huyu hana mwanzo wa siku zake. Melkisedeki hana mwanzo wa siku zake. Hana mwanzo wa siku. Yeye hakuanza, hana mwanzo. Sasa huyu ni mtu wa aina gani? Hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake, wala uhai wake hauna mwisho. Tunajua malaika wote wana mwanzo. Parce que malaika wote waliumbiwa. Alors tous les anges ont un début. Lakini yeye huyu hana mwanzo. Wanadamu wote wana mwanzo kwa sababu wanadamu waliumbwa. Lakini yeye huyu hana mwanzo. Shetani mwenyewe ana mwanzo, ndo sababu shetani aliumbwa. Ndo maana niliwaambia shetani hawezi kuishi milele, na wala kuzimu sio kuzimu ya milele. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ina mwanzo, na chochote kilicho na mwanzo kina mwisho. Hey, mbona imeambiliwa watateseka milele? Watu watateswa milele. Ile milele haiko milele ya everlasting, haiko milele ya eternity ukisoma katika lugha ya Kiingereza. Iko milele ya every day, siku zote. Hiyo ni milele ambayo iko tofauti na eternity. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni milele ambayo iko tofauti na eternity. Sasa hii milele ya kuzimu ya watu watateswa milele haimaanishi ya kwamba wataishi milele. Hapana. Uzima wa milele uko tu ndani ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo hakuna uzima wa milele aina mbili. Let me tell you, let me show you something here. Acha niwaonyeshe kitu fulani hapa. Mko tayari nionyeshe kitu fulani hapa? Uzima wa milele ni staili moja tu ya uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele staili mbili, kwa sababu hakuna aliyeishi hivyo milele kabla ya mwanzo. Hakuna mtu aliyeishi katika taabu mileleni kabla ya mwanzo haujaanza. Taabu imeanza na mwanzo. Kwa hiyo taabu haiwezi kaende katika umilele. Umilele, kwa kuishi maisha ya milele, kwa kuwa na uzima wa milele, ni mpaka uwe ndani ya Yesu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hayuko ndani ya Yesu atakayeishi milele. My God, my God, my God. Wataishi milele tu wale wataka umkubali Yesu Kristo. Which means wale ambao wataenda kuzimu na kuteswa kuzimu hawataishi milele, lakini watateswa kwa muda mrefu. Hilo tu. That is all. Watateswa kwa muda mrefu basi, lakini hawataishi milele, sababu kwa kuishi milele lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Lazima ukae ndani ya Yesu Kristo. Ndio njia pekee ya wewe kuishi milele. Lakini kama hauko ndani ya Yesu Kristo, huwezi ukaishi milele. Ah, semeni amen. Sasa huyu Melkisedeki, yeye hana mwanzo wa siku na hana mwisho wa siku. Uzima wake hauna mwanzo. Sasa huyu Melkisedeki ni mtu wa aina gani? Ndo somo letu leo. Hana baba, hana mama.
Hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Haleluya, semeni amen. Melkisedeki huyu ambaye hana mwanzo, ambaye hana mwisho, na Biblia inasema ya kwamba eti huyu adumu kuhani milele. Huyu Melkisedeki ni nani? Ki Yesu ya Melkisedeki. Sasa nataka tufungue kidogo hapa, tuingie katika maandiko hapa, turudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari wake wa 18. Tuone jinsi gani Abrahamu alikutana na Melkisedeki wakati Abrahamu anatoka kwenye vita. Na ni hapa ndo ulikuwa mwanzo wa Abrahamu kukutana na yule mtu aliyeongea naye kwenye sauti. Sababu huyu Abrahamu alikuwa hajaona huyu mtu. Abrahamu alikuwa anaishi katika nchi ya Uri ya Ukaldayo, nchi ya baba zake na mama zake, nchi alikozaliwa. Neema ya Mungu, ile neema tuliyoongea, ikaja juu ya mtu anayeitwa Abrahamu. Alikuwa hajaanza kuitiwa Abrahamu, sababu kuna tofauti kati ya Abraham na Abrahamu. Kwa nini Mungu aliongeza ile hamu? Ya. Kwa nini Mungu aliongeza ile hamu? Kuna sababu. Kwa nini Mungu alifanya mpaka zienee herufi 7? Abraham. Kuna sababu, lakini tusiende huko. Sasa huyu Abraham ambaye bado hajawa Abraham, sababu alikuja kubadilishwa jina Abraham baada ya kubarikiwa na Mungu. Kumbuka hata Sara alikuwa anaitwa Sarai kabla hajakutana na Mungu, lakini alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia utaitwa Sara. Si ndio hivyo eh? Yakobo naye alikuwa anaitwa Yakobo kabla hajakutana na Mungu. Alipokutana na Mungu akageuzwa jina lake kuliko kuwa Yakobo akaitwa Israeli.
Israeli.
Aha, si unajua pia habari za Sauli, alikuwa anaitwa Sauli. Alipokutana na Mungu akatoka kwa Sauli akaitwa Paulo. Sasa Mungu daima unapokutana na Mungu, when you meet God something must change in your life. Can you say amen? Kuna kitu kitabadilika. Huyu Yakobo alipokutana na Mungu, Mungu akamvunja mfupa wa hapa, akaanza kutembea hivi kama mlemavu. Ukikutana na Mungu lazima Mungu akuvunje vunje. Kama Mungu hajakuvunja maana yake bado uko mzima, which means haujakutana na Mungu. Hakuna aliyekutana na Mungu asitembei kama mlemavu. Asitembei kama nani?
Mlemavu.
Mlemavu. Ukikutana na Mungu utatembea kama mlemavu. Ndo Mungu huyo. Mungu ni mkubwa sana nyinyi watoto. God is so big kiasi kwamba hata sisi ambao tumepata neema ya kumhubiri huyu Mungu, wakati mwingine tunasikia hoga kutamka habari zake, kwa sababu yeye ni wa ajabu na maajabu yake hayawezi kutafsirika kwa vinywa vya wanadamu. God is so big. God is so merciful. God is full of love. All what God is is only love. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo huyo Ibrahimu akaitwa kutoka katika Uri ya Ukaldayo, Mungu akamwambia nenda. Ibrahimu alitembea na Mungu muda wa miaka, akatoka katika nchi ya baba yake na mama yake. Ibrahimu akaja. Ibrahimu alipokuja hakuona mtu aliyemuita kama ni nani, lakini tu alitii sauti.
Au
Ndio maana anaitwa baba wa imani. Just imagine mtu anatoka kwao kwa sauti tu bila kuona mtu anayeongea na yeye. Mungu akamwambia Ibrahimu, simama, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, nchi ya maziwa na asali. Nchi, toka katika nchi hii, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, wewe pamoja na mke wako Sarai. Kwa hiyo Abrahamu akachukua mke wake Sarai, akachukua na ndugu yake Lutu akawaambia, aya, twendeni katika nchi ambayo Mungu ameniita, twende, wasijue wanakokwenda. Nataka nionyeshe kitu kimoja hapa kwamba Ibrahimu alitoka kwa wito wa mtu huyu, lakini Ibrahimu hakuona mtu huyu aliyemwita. Can you say amen?
Amen.
Sasa twende katika kidogo kidogo tu tusome kidogo hapa katika kitabu cha Mwanzo 12. Turudi kwanza katika kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12, Mwanzo 12, Mwanzo 12. Mwanzo 12 na mstari wake wa kwanza. Usikie jinsi gani Mungu alivyomuita Abrahamu kwa sauti tu, na Abrahamu akatoka.
Katoka.
Lakini hakuona hata mtu aliyemwita. Abrahamu hakuona mtu, alisikia tu nini? Sauti, na akaamini.
Ndio maana sauti unapoisikia lazima kwanza uwe na uwezo wa kujua ni sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani au ni mawazo yangu au ni sauti ya mwili, kwa sababu sauti ni nyingi. Twende katika kitabu cha Mwanzo 12. Biblia inasema hivi, Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana akamwambia Abrahamu, toka katika nchi ya baba zako, katika nchi ya mama zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Abrahamu hakuona mtu aliyeongea naye. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu akamwahidia Abrahamu, nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukuza jina lako, na utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndio maana tunabarikiwa katika Ibrahimu. Ndio maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hiyo Abrahamu akatoka kwa sauti ya Mungu. Abrahamu akatoka, akaanza safari kuelekea katika nchi ya ahadi, kulingana na ile sauti iliyomwambia, kulingana na ile sauti iliyonena katika masikio yake ya kwamba Abrahamu njoo, Abrahamu toka. Lakini hakuona mtu. Lakini hata hivyo Abrahamu akakubali, akatoka. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo Abrahamu alipotoka akaenda na mtu mwingine anayeitwa Lutu, lakini asioni mtu. Ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Unaweza ukatembee na Mungu, ukasikie sauti ya Mungu muda wa miaka, na Mungu asizirike kwako na usimuone kabisa. It's possible. Hii neema ya kusikia sauti na kuona ni neema ya kipekee. Amen, amen. Sababu gani? Sababu Mungu haonekani. Basi wakakaa Abrahamu pamoja na mwipwa wake, pamoja na ndugu yake, mtoto wa dada yake Lutu, wakawa wote wanakaa pamoja. Joseph acha fujo. Sasa walipokuwa wanakaa pamoja, siku moja wakakorogana. Sawa, wachunga kondoo wa Lutu na wachunga kondoo wa Abrahamu wakaleta mzozo. Walipoleta mzozo, Abrahamu akatengana, akamwambia yule ndugu yake, sasa sikiliza, ukishuka chini nitapanda juu, ukipanda juu nitashuka chini, chagua utakako kwenda. Lutu akachagua kushuka Sodoma na Gomora. Katika hayo yote Abrahamu anatembea na Mungu, lakini hajaona Mungu, hajaona Mungu. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kawaida. Unaweza ukatembee na Mungu, unaweza ukaongee na Mungu, unaweza ukanene na Mungu. Mungu anaweza akawe rafiki yako wa karibu, anaongea na wewe, lakini usifanye nini? Usimuone. That is how God works. Neno la Mungu lilimjia Ibrahimu mara nyingi, eh? Imani Ibrahimu alisikia neno la Mungu mara nyingi, lakini asimuone. Sasa walipotengana hawa, huyu akashuka kule chini. Aliposhuka kule Sodoma, huyu Lutu alienda kukaa katika nchi ya Sodoma, ambapo palikuwa mfalme anayeitwa Bera. Na wakati huo katika nchi ya Gomora kulikuwa mfalme anayeitwa Birsha. Nataka turudi sasa hapa. Hapa sasa nataka turudi katika Mwanzo 14. Ilikuwaje mpaka huyu mtu akatokea, huyu baba yetu Ibrahim? Amen. Sasa hawa wafalme, mfalme wa Sodoma, mfalme wa Gomora, mfalme wa Adamu, mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, yani wafalme watano, pamoja na mataifa mengine manne, yani taifa la Warefai, taifa la Wazuzi, taifa la Wahamu na taifa la Wahori. Hawa wafalme wanne watano na haya mataifa manne yalikuwa yanamtumikia kazi mfalme anayeitwa Kedorlaoma yaani mfalme wa Elamu. Sasa muda wa miaka 10 hawa wafalme watano na haya mataifa manne walikuwa wakimtumikia kazi Kedorlaoma. Muone wapi sasa hivi vita vilianzia, na mpaka huyu mtu sasa akamtokea Abrahamu. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Ilipofika mwaka wa 11, hawa wafalme watano ambao nimetaja hapa, Bera mfalme wa Sodoma, Birsha mfalme wa Gomora, Shinabu mfalme wa Adamu na Shemiaba mfalme wa Sebahamu na Sori mfalme wa Bela, wakaasi kumtumikia Kedorlaoma mfalme wa wapi? Wa Elamu. Wakamwambia Kedorlaoma hivi, tangu leo kwisha, hatutakutumikia tena kazi. Sasa Kedorlaoma ambaye alikuwa mfalme wa Elamu, na yeye akaita baadhi ya wafalme. Unasikia hapo sasa jinsi story ilivyokuwa. Akaita Amrafeli. Amrafeli alikuwa mfalme wa Shinari. Akamwambia Amrafeli pamoja na Arioko pamoja na Tidali ya kwamba jamani, hawa wafalme wanne wamekataa kutii maagizo yangu. Kwa hiyo naomba nyinyi wenzangu mnisaidie, twende tufanye vita katika nchi ya Sodoma na Gomora na nchi ya Ukaldayo pamoja na nchi ya Bela. Na kabla hujafika Sodoma, Gomora na Bela, utapita katika mataifa ya Warafai, Wazuri, Wahamu na Waori. Wakasema sawa, haina shida. Sasa wakati Lutu alipokorogana na Abrahamu, yeye alitoka katika mialo ya Mamre akashuka katika nchi ya Gomora. Kwa hiyo Lutu alikuwa mgeni katika nchi ya Sodoma, na Sodoma na Gomora zilikuwa zimepakana. Sasa huyu mfalme anaitwa Kedorlaoma pamoja na hao wafalme wengine wanne wakaanza vita na hao wafalme tano. Hapo niko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Wakaanza vita, wakapigana vita. Hawa wafalme wanne, yani Amrafeli, Arioko, Kedorlaoma na Tidali, wakashinda wale wafalme tano, wakawakimbiza na wakashinda yale mengine mataifa manne, mpaka wakaingia katika nchi ya Sodoma na wakatawala katika nchi ya Gomora na wakaanza kuiba mali. Sasa walipoanza kuiba mali katika ile nchi ya Sodoma, wakaiba mtu anayeitwa Lutu pia. Semeni amen. Wakamuiba Lutu pamoja na mke wake, pamoja na watoto wake, pamoja na mali zake, wakaenda na Lutu. Naona hapo, sitaki nisome sababu naweza nikachukua muda mwingi nikianza kusoma. Walipoenda na Lutu, mmoja miongoni mwa wale wafanyakazi wa Lutu akasikia habari, akakimbia akaenda mpaka kwa Abrahamu. Akaambia Abrahamu hivi, ndugu yako ameibiwa na wafalme. Mfalme Kedorlaoma ameambatana na wafalme wengine watatu, wakaja kufanya vita pale Sodoma, na wameiba ndugu yako Lutu na watoto wake na mali zake. Abrahamu akasema haiwezekani, hata kama tulikorogana na ndugu yangu. Sababu kumbuka, Abrahamu, watumishi wake na watumishi wa Lutu, yani wachunga kondoo wa Abrahamu na wachunga kondoo wa Lutu walikorogana. Ina maana Abrahamu alishuka Sodoma, wako katika hali ya mzozo, yeye Lutu alishuka Sodoma na Gomora, wako katika hali ya mzozo yeye na Abrahamu. Kwa hiyo uhusiano ulikuwa si nzuri sana wakati Lutu anaenda Sodoma, sababu walitengana katika hali ya mzozo ya wafanyakazi wao wawili kutokuelewana. Unaona hapo, hiyo inabashiri kitu kimoja, inabashiri ya kwamba hata ndugu yako anapokuwa katika maanguko na anapopata shida lazima umsaidie. Unaona hapo eh? Hata mnapokorogana na ndugu yako, inapokuwa muda wa yeye kupata shida, lazima ukamsaidie, sababu usipomsaidia ndugu yako hauna mwingine utakayesaidia. Kwa hiyo Abrahamu akasimama akaita vijana wake. Mnajua vijana wa Abrahamu walikuwa wangapi? 318. Akawapa vijana wake silaha, akawaambia twende, sababu huyu Kedorlaoma pamoja na wafalme wengine wanne walikimbilia katika nchi ya Dani. Kwa hiyo Abrahamu akaambia vijana wake 318, twende katika nchi ya Dani tukakomboe ndugu yangu aliyeibiwa ambaye anaitwa Lutu. Ona sasa jambo la ajabu. Hawa ni wafalme. Yani ukisikia mtu anaitwa mfalme, maana yake ana jeshi yani kubwa, sio jeshi la mzaa. Na hakuna mfalme aliye na jeshi ndogo kama la watu 318. Hapana. Wafalme wana jeshi la watu milioni maelfu.
Lakini hata hivyo Abrahamu akachukua vijana 318 wakaenda katika nchi ya Dani. Nchi ya Dani ndiko walikokimbilia mfalme Kedorlaoma pamoja na Amfeli pamoja na mfalme Ariako na Tidali. Kwa hiyo walipoingia katika nchi ya Dani wakajipanga, wakaanza kupigana na hawa watu. Walipoanza kupigana na hawa wafalme, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Ibrahimu akashinda na Ibrahimu akafaulu kurudisha Lutu, mali zake na watu wake. Now just ask yourself, hebu jiulize mwenyewe, Ibrahimu ambaye ana watu 318 aliwezaje kushinda vita na wafalme 4 ambaye kila mfalme ana jeshi la watu zaidi ya 318? Kwa hiyo Ibrahimu alipokwenda kupigana kwa ajili ya Lutu katika nchi ya Dani, hakupigana yeye mwenyewe tu, ila kuna mtu aliyepigana na yeye. Sasa wakati Ibrahimu anatoka kwenye vita pamoja na wale watu, pamoja na Lutu na zile mali alizoiba, yuko njiani ndo akakutana sasa na huyu ambaye tunataka tumsome leo, Melkisedeki. Sasa alipokutana na huyu mtu Melkisedeki, ambaye Biblia inasema hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku. Ibrahimu alichofanya, mambo ya kiroho ni mambo ya ajabu, eh? Akatoa cha kumi ya mali yake yote akampa yule mtu. Yule mtu naye alichofanya, akatoa communion, ushirika, akafanya meza ya Bwana, akachukua mkate usiotiwa chachu na divai akampa Abrahamu. Sasa hapa kuna mambo hapa. Sasa tunataka tujue huyu mtu ni mtu wa namna gani. Ni katika mazingira hayo ndivyo alivyokutana na nani? Na Lutu. Ndivyo alivyokutana na Abrahamu huyu Melkisedeki. Ni katika mazingira hayo, ni katika hali hiyo ndiyo Melkisedeki akakutana na nani? Na Abrahamu. Sasa huyu Abrahamu katika kutoka kwake, si tumesoma kuhusu habari ya kutoka kwa Abrahamu, jinsi Mungu alivyomwambia Abrahamu, toka, toka katika nchi ya baba yako na mama yako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Abrahamu alikuwa bado hajaona huyu Mungu, ila Abrahamu alipokutana na yeye akamtolea sehemu yake ya chakumi. Sasa huyu mtu ambaye hana siku, huyu mtu ambaye hana mwanzo wa siku, hana baba, hana mama, sio kisi Biblia imesema. Turudi tena hapo katika kitabu cha Waebrania. Turudi tena hapo kidogo, tusome hapo tena kidogo katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ya 7 mstari wa, tutasoma tu mstari wake wa 6 na kuelelea. 1:6. Sikiliza, Biblia inasema hivi hapa. Hata tena Waebrania 1, tusome tuanze 1, tuanze 3. Yeye kwa kuwa ni Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu. Sio hapo, ni Waebrania 7. Mimi nasoma Waebrania 1:1, 7:1. Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme. Aha, mnaelewa sasa hapo eh? Hapa sasa mnaelewa sasa hii vesi. Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme. Hao wafalme ni Amrafeli, ni Ariako, ni Kedorlaoma na ni Tidali. Ndio hao wafalme ambao Abrahamu alikutana nao, ambao Abrahamu alienda kuwapiga. Sasa wakati anatoka kuwapiga wafalme, ndo akakutana na Mungu. Tusome sasa kwanza habari za wafalme. Mwanzo 14, Genese 14. Tunaanza kwenye mstari wa 18. Okay, tuanze kwenye mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza. Tuanze kwenye mstari wa kwanza. Msikie vizuri sasa hapo.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goiimu. Niko katika Mwanzo 14 hapo 1. Nimeanza Mwanzo 14:1. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goiimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemebari mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi. Nasikia yale niliyoyaongea ndo haya. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashtaroth Karnaim, na Wazuzi katika Hamu, na Wahemu katika Shawe Kiriataimu, na Waori katika mlima wa Wau Soiro mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Emnisfiati, ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokuwa Hamsoni Tamari. Sasa sikia hapa, mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goiimu, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Na wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, na waliosalia wakakimbilia mlimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Sasa hapa imesema tu wakaenda zao, lakini walikimbilia katika nchi ya Dani. Yaani hawa wafalme wanne, Amrafeli, Arioko, Kedorlaoma na Tidali, baada ya kushinda vita, sawa, baada ya kushinda vita kwa zidi ya Bera, Birsha, Shinabu, Shemiba na Sori, walikimbia katika nchi ya Dani. Wakatwaa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Yaani wakakimbia katika nchi ya Dani. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania. Mtu mmoja akaponyoka akaenda mpaka kwa nani? Kwa Abrahamu. Akampasha Abrahamu habari kwamba ndugu yako Lutu amebebwa, ameibiwa na wale wafalme wa Kedorlaoma waliokuja kupigana pale katika nchi ya Sodoma na Gomora. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialo ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. So unajua Abrahamu alikuwa mgeni katika nchi ya Mamre, na Mamre alikuwa pia amepatana na Abrahamu. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa mgeni katika mialo ya Mamre, yani katika mabonde ya Mamre. Mamre ni jina la mtu ambaye huyu Mamre alikuwa na wenzake wawili pia walikuwa marafiki wa Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Ndio wale niliwaambia, ndio jeshi la Abrahamu hilo, watu 310 na akawafuata mpaka Dani.
Na nane.
Akawafuata mpaka wapi?
Dani.
Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Watu 318 wakapiga wafalme wanne. Hiyo bwana ni hiyo ni ishara. Mpaka wakawakimbiza. Naye akarudisha mali zote. Yaani mali zote wale wafalme walioiba zote Abrahamu akarudisha. Akamrudisha na Lutu nduguye. Abrahamu akarudisha na ndugu yake Lutu aliyebebwa mateka. Akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. My friends, hii ilikuwa vita ya ajabu. Abrahamu akafaulu kurudisha Lutu, mali za Lutu, wanawake na watu, na wale wafalme wakakimbia. Huyu sio Abrahamu aliyepigana, sio wale watu 318. Hapa aliyepigania Abrahamu Alikuwa ni huyu Melkisedeki. Mnasikia sasa siri? Huyu aliyepigana hapa sio Abrahamu, ni huyu Melkisedeki ndiye aliyepigania Abrahamu ili Abrahamu apate huu ushindi. Tunaendelea hapa. Abrahamu ni kwa sasa kwenye Mwanzo 14:17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akataka amlaki katika bonde la Shawi, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki, sikia sasa, na Melkisedeki mfalme wa Salemu, Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Sikia hapo sasa, hapo ndo kunalala neno letu hapa. Hapo ndo kunalala nini? Neno. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Full stop. Tusimamie hapo. Yaani Abrahamu baada ya kutoka katika vita, alipopigana na wale wafalme walioambatana na mfalme Kedorlaoma, anarudi. Kwanza alikutana na mfalme wa Gomora, akataka nipe hizo mali, akasema wewe sikupi chochote, wala sichukue cha mtu, sipani cha mtu na sichukue cha mtu, sababu nimehapa kwa Mungu kwamba sitachukua mali ya mtu hata mmoja. Wakati sasa Abrahamu anaenda mbele kidogo, akakutana na huyu baba mkubwa, akakutana na huyu bwana mkubwa, mtu ambaye hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku. En français, kwa Kifaransa tunamuita le grand Melkisedek. Huyu Melkisedeki akamletea Abrahamu divai na mkate. Nataka unotice hivyo vitu ambavyo Melkisedeki alimletea Abrahamu, divai na mkate. Abrahamu aliletea Melkisedeki aliletea Abrahamu nini? Divai na mkate. Melkisedeki aliletea Abrahamu nini? Divai na mkate. Na Abrahamu na yeye akampa Melkisedeki sehemu ya 10 ya vitu vyote. Huyo Melkisedeki ni nani? Hizi ndo habari za Melkisedeki katika kitabu cha Mwanzo 14. Sasa huyu Melkisedeki tuliposoma katika kitabu cha Waebrania 7:1-4 ikaongea kwamba hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku. Huyu ni mtu wa aina gani? Sasa sikiliza niwaambie. My God, my God, my God, my Lord. Sasa fungeni mkanda vizuri hapa. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wake wa pili. Naomba nipasome hapo. Hapa sasa tunataka anza mfupa. Kutoka 33 mstari wake wa pili. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Huyu ni Mungu anaongea na Musa. Mungu anaambia Musa hivi, nitamtuma malaika wangu aende mbele zako na nitakufukuzia hao maadui. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mungu alitaka kabisa asiende pamoja na wao ili asije akawaangamize katika njia. Hao ni wana wa Israeli, wanatoka katika nchi ya Misri. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vya Bwana. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Sikiliza sasa hapa. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marango, bali na hayo marango akaiita hema ya kukutania, hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marango.
Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Listen, naomba msikilize hapo. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikasimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakamsujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso. God speaks. Lakini nataka mjue kitu kimoja hapa. Naomba twende vizuri. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata marangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ile kijana hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana. Maongezi ya Musa na nani? Na Bwana. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Lakini wasema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbukie ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Musa akaomba Mungu apate kujua Mungu. Sikiliza, apate kuona Mungu. Hii uso kwa uso hapa, Musa hakuwa anaona uso wa Mungu, lakini ilikuwa ile watu wanasemaga face to face, yani wanaongea kama marafiki. Haimaanishi ya kwamba Musa aliona sura ya Mungu. Hapana. Sikiliza sasa jibu ya Mungu katika Mwanzo 33:14. Mungu akajibu Musa hivi, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi ni watu wako, tutengwe na watu wote. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina langu, jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Unasikia pale jinsi Mungu alivyoambia Musa, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hawezi kuniona na akaishi. Lakini tangu tulipoanza kwenye sura yake ya 2 mpaka hivi tumefika kwenye sura ya 10, na Musa alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na Mungu. Sawa? Lakini Mungu akaambia Musa, huwezi kuona uso wangu, na mwanadamu hawezi akanione akaishi. Sasa Mungu kwa sababu anapenda wanadamu, are you hearing me? Hawezi akashuka. So hivi tuko hapa. Mungu akishuka hapa, sote hapa tutakufa. Parce que Dieu, c'est la gloire de Shekinah. Dieu, c'est un être mystérieux, c'est un être extraordinaire. Quand il descend ici, yani akishuka tu hapa, hakuna atakayebaki mzima. Mnaona huko sasa eh? Sote tutafanya nini? Tutafariki. Sababu kwa maumbile yetu haya ya mwili huu, we can't see God. Hatuwezi kuona nani? Mungu. Ndio maana inabidi mara nyingi mtu kwanza atoke katika mwili. Wengi mpaka kwanza awe amelala. Sababu unapolala usingizi, mwili unabaki chini. Wewe ule wa kweli anatoka ndani ya wewe, ndo anakutana na Mungu wanaongea, alafu tena wewe wa kweli anarudi ndani yako, unaamka kwenye usingizi. Are you hearing me? Which means ndani ya kila mtu kuna mtu mwingine. Wewe ndani yako kuna mtu mwingine. Na huyo mtu aliye ndani yako, parce que la Bible dit Dieu c'est un esprit. Kwa hiyo huwezi ukamuone kwa mwili. Le corps est limité sur les cinq sens. Si ndio gisi? Ce qu'on voit, ce qu'on sent, ce qu'on sent quand on nous touche, ce qu'on goûte et ce qu'on attend. C'est ndio mwisho wa mwili ule. Pour dire que le corps ne peut pas aller au-delà de ces cinq sens. Sasa Mungu yeye anapenda mwanadamu, anataka awe na ushirika na yeye. Nifanye sasa hapa. Sasa huyu mwanadamu nitashirikiana naye vipi? Mimi nampenda sana, lakini sasa tena hawezi kuniona uso wangu.
Nitafanya aje? Dieu, c'est un omnipotent. Il est omnipotent, il est omniscient, il est omniprésent. Dieu est partout, il est souverain, il peut faire tout. Ndo sasa Mungu akajiamorphe. Nisikie vizuri hapo. Akageuza kinyago, akavaa mwili. Vous comprenez ce que je dis? Lengo la yeye kuvaa mwili ni kwa sababu awe na ushirika na mwanadamu. Mungu akajishusha viwango awe kama mwanadamu. Sasa hapa alipokutana na Abrahamu anatoka kupigana na Kedorlaoma, alikuwa na mwili unaoitwa mwili wa kiteofania, sababu kuna miili aina nyingi, na katika miili yote mwili mdhaifu zaidi ndio huu wa udongo. Le corps que nous avons, c'est le corps le plus faible. Gusa, gusa huu mwili wako, unaona huu mwili ni udongo ile. Ni nini? Ni udongo. Ndio maana wakiurudisha kubudongo tena inageuka budongo. Pourquoi? C'est parce que Mungu alikamata udongo akaunda, kisha akakamata roho akaweka ndani ya ule udongo, ndo mwanadamu ikawa nafsi iliyo hai. Nafsi ni nini? Nafsi ni ule msuguano wa roho na mwili. C'est ça là. Donc en toi, vous avez un corps, l'emballage externe que nous voyons, mais dedans de cet emballage, il y a un esprit que Dieu a mis, et l'ensemble de cet esprit et ce corps a donné naissance à ce qu'on appelle une âme. Unaelewa vizuri hapo eh? Sasa Mungu ili kwamba aje aongee na huyu mwanadamu aliye katika mwili, ilibidi na yeye ajigeuze kinyago. Mnapata vizuri hapo? Ili aje aonane na yeye. Sababu kumbuka Abrahamu tangu alipoitwa alikuwa bado hajaonana na Mungu. Kwa hiyo Mungu akajiamorphe, akavala mwili wa kiteofania. Quand Jésus est venu à Abraham pour la première fois, il avait un corps théophanique. Akamletea Abraham divai na mkate. Abrahamu akakutana na Mungu mara ya kwanza. Ndo maana sasa Abrahamu tena alipokutana na Mungu mara ya pili, Abrahamu alipokutana na Mungu mara ya pili katika mialo ya Mamre, wakati Mungu anakuja kwenda kuunguza Sodoma na Gomora, si mnakumbuka vizuri pale? Wakati Mungu alipokuja walikuwa watatu. Abrahamu alikuwa chini, mke wake Sara alikuwa kwenye jiko anapika chakula. Wale watu walipokuja, Abrahamu alienda kwa mmoja aliyekuwa katikati, akasema karibu bwana wangu. Abrahamu alimjuaje akamkaribisha karibu bwana wangu? Ni kwa sababu alikuwa ameshamuona wakati alipokuwa anatoka kwenye vita kupigana na Kedorlaoma. Voilà pourquoi Abrahamu asi na akasema karibu bwana wangu. Huyu Melkisedeki ni nani? Si ndio swali letu? Huyu Melkisedeki ni nani? Huyu Melkisedeki si mwingine, ni Mungu katika mwili wa kiteofania ambaye alitaka kuja kuongea na Abrahamu, sababu tangu amuite walikuwa bado hawajaonana. Sasa sikiliza vizuri hapa, naomba unifuate vizuri hapa. Musa ndiye mtu aliyepata neema kubwa sana mbele za Mungu, si ndio vile? Mungu alisema hata kuwe manabii kuwe wanani miongoni mwenu, wengine nitanena nao, lakini Musa ataona mpaka umbo langu. Mungu alipenda Musa. Mungu alipenda Musa sana sana tena sana. Musa alikutana na Mungu katika kitabu cha Mwanzo 3:1-6. Musa alikuwa anatembea anachunga kondoo za babake mkwe. Babake mkwe ya Musa alikuwa anaitwa nani? Yetro. Musa anachunga kondoo za babake mkwe, akaona kitu kinawaka moto, akaona moto unawaka kwenye kisigi. Musa akataka ageuke aone kile kitu kama ni kitu gani. Listen, naomba usikilize vizuri hapa. Subiri, subiri ni pasome. Ndio maana niliwaambia Mungu akishuka hapa na ule uungu wake, yeye kama yeye, bapeti, hakuna atakayebakia hapa. Hakuna atakayefanya nini? Hakuna atakayebakia. Kutoka sura yake ya 3. Sikiliza hapa, Kutoka sura yake ya 3 Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea. Listen very carefully. Nani alitokea Musa? Malaika wa Bwana. Biblia inasema malaika wa Bwana. En français on dit l'ange du Seigneur. En anglais il s'appelle the angel of the Lord. Malaika wa Bwana akamtokea. Lugha ni nini? Malaika wa Bwana. Hey, sikiliza vizuri hapo. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Sasa huyu malaika wa Bwana alimtokea katika mwali wa moto, yani ule moto uliowaka. Hapa anaitwa nini? Malaika wa nani? Naomba mnifuate vizuri hapa. Katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, anageuka tena, sio malaika wa Bwana, anakuwa nani? Bwana. Do you see? Si malaika wa Bwana, anakuwa nani? Bwana. Sikiliza sasa hapa. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti cha moto. Anageuka tena, si Bwana, anakuwa Mungu. Vous voyez comment est-ce que Dieu change ici? Inaanza kwanza kwenye malaika wa Bwana, baadaye inatoka inakuwa kwa Bwana, baadaye inatoka kwa Bwana inakuwa kwa Mungu. Dieu amorphe. Mungu anayejibadilisha. C'est comme ça que Dieu travaille. Naomba niseme kitu kimoja hapa. Kwa nini hapa aliitwa kuhani wa aliye juu sana? Huyu ambaye tunasoma hapa Melkisedeki aliitwa kuhani wa aliye juu sana. Kwa nini? Mungu katika ukubwa wake mkubwa mno hawezi onekana kwa macho ya kibinadamu ya hizi hisia tano. Hawezi, sababu mwili huu tulio nao, yaani mwili wa udongo, ndio mwili dhaifu sana kuliko miili yote, kwamba ya kiroho. Sasa ili Mungu atukaribie, anabadili majina kulingana na kazi anayofanya. Mnapata vizuri hapa sasa. Ili Mungu apate access kwa mwanadamu, anaweza akaje kwako kwa njia ya malaika. Malaika wa Bwana. Unaona malaika, kumbe sio malaika, ni Mungu anakuja kuongea na we. Kwa nini sasa haya yote? Ili apate uhusiano wake yeye na mwanadamu. Ili aongee na maumbile yake, yaani mwanadamu. Sasa anapokuwa katika mazingira hayo, anajitambulisha kwa kulingana na kazi anayoifanya. Anapokuja katika hali ya kuja kufanya upatanisho, anajiita kuhani mkuu, lakini ni nani? Ni Mungu. Anapokuwa katika kazi ya upatanisho, anajiita kuhani mkuu, ni Mungu yule yule. Anapokuwa katika kazi ya ukombozi anaitwa mwana kondoo. Yohana alisema, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Si mwana kondoo ila ni Mungu, lakini Mungu amejishusha akajifanya kuwa mwana kondoo ili achinjwe achukue nini? Dhambi ya ulimwengu. Lakini ni Mungu yule yule. C'est comme ça que Dieu change. Anapokuwa katika kazi ya ufunuo anaitwa malaika wa Bwana, kama jinsi alivyojifunua kwa nani? Kwa Musa. Vous écoutez cette révélation. Anapokuwa katika hali ya ubaba anaitwa Yehova, na anapokuwa yeye ndani ya mwanadamu, ndani ya wanadamu anaitwa Yehova. Na anapokuwa yeye katika ukombozi na ushirika na upatanisho wa wanadamu, hayo matatu kwa pamoja anaitwa Yesu Kristo. Ndiyo maana ya Timotheo wa kwanza 3:16. Tupasome kwanza hapo. Twende kidogo katika Agano Jipya. Premier Timothée, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza ya 3 Timotheo wa kwanza 3:16, Biblia inasema hivi, sikiliza hapo. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Hii ndio siri ya utauwa. Yani Dieu s'est amorphé, Dieu s'est transformé, Dieu s'est changé. Vous comprenez ce que je vous dis? Et quand Dieu s'est transformé, quand il s'est changé, il est venu faire la communion avec ses créatures. Sababu sisi kama wanadamu tulipoteza uhusiano wetu na Mungu tangu shamba la Edeni, ambapo baba yetu alipofanya dhambi, mama yetu alipofanya dhambi. Mwanaume hakukosea. Katika shamba la Edeni mwanaume hakukosea. Aliyekosea ni mwanamke, ndiye aliyekula nini? Tunda. Sasa yule mwanamke alipokula tunda akapoteza uhusiano na Mungu. Mungu akaweka makerubi katika mti wa uzima ili kwamba asiende akale katika mti wa uzima. Sasa pale uhusiano wetu na Mungu ukafanya nini? Ukakatika. Unaona katika shamba la Edeni Mungu alikuwa anashuka tu na anakuja kuongea na Adamu moja kwa moja. Na tena Mungu anarudi, anashuka anaongea na Adamu, tena Mungu anarudi. Lakini leo sio hivyo. Leo utashinda kwenye maombi wiki mzima na hutaona nini? Hautaona Mungu. You keep on praying. Mungu onekana, Mungu onekana, na unatoka pale hutaona kitu hata hiki, hata kimoja. Kwa nini? Parce que en vous il y a déjà cette coupure de la communion. Leo ukitaka kuona Mungu leo ukitaka kuona Mungu unapaswa uone Mungu aliyebadili kinyago. Maana yake nini? Maana yake kwenye Kalvari, kwenye mti wa Kalvari kulifanyika agano la kipekee. Sasa sikiliza hapa. Kwenye Kalvari kulifanyika agano la kipekee na kulifanyika mkataba wa ajabu. Mungu alitakasa udongo kupitia damu yake. Mwili ukaenda kuzikwa katika kaburi. Roho ikashuka kuzimuni. Mnaelewa hapo eh? Ile roho iliyoshuka kuzimuni ikaenda ikafanya ukombozi wa waliokuwa katika kuzimu. Ikarudi. Iliporudi ile roho haikuenda mbinguni. Ikabaki wapi? Duniani. Ilipobaki duniani ikaingia ndani ya watu. Yaani leo ili kwamba uitwe Mkristo unapaswa kuwa na ile roho ndani yako. Ndio tofauti ya Yesu na Kristo. Yesu ni nini? Yesu ndo ule mwili ambao Maria alizaa. So ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, wakati malaika anakuja kukutana na yule binti Maria, alisema hivi: utachukua mimba, utazaa mwana na ataitwa jina lake Yesu. Hawakusema Yesu Kristo, alisema ataitwa jina lake nani? Yesu. Sasa alikuja kuitwa Kristo baada ya yeye kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Roho wa Mungu akashuka juu yake, yule Roho, yule Kristos akaingia ndani yake, ndiposa akaongezewa jina Kristo. So akawa Yehoshua Kristos, Yesus Kristos. Yesu ni mwili uliozaliwa na Maria. Kristo ni roho aliyekuwa ndani ya Yesu. So, mwache subiri nisome hapa katika Mwanzo, Mathayo, kumrazi, Mathayo 1:18 inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Utamwita jina lake nani? Yesu. Kwa nini malaika hakusema utamwita jina lake Yesu Kristo? Kwa sababu alijua kitakachozaliwa na Maria ni mwili, na huyu atakuja kuwa Kristo baada ya roho kuingia ndani yake. Sababu Kristo maana yake roho, Kristo maana yake mpakwa mafuta. Leo mwe mnaona hapo sasa vizuri. Sasa Mungu Yesu alipoteswa pale Kalvari, kukafanyika agano hivi, ule mwili ukaenda katika maktaba ya Mungu, ule roho, yule Kristos. Mnapata vizuri hapo eh?
Akaja akapata makao ndani ya wanadamu. Ndio maana sisi tunaitwa kanisa la Kristo. Ina maana Roho Kristo yuko ndani yetu. Kwa hiyo leo tunaomba Mungu aliye ndani yetu. Comprenez ce que je dis? Tunaomba Mungu aliye wapi? Quand tu es un chrétien, donc tu es rempli du Saint-Esprit. Donc tu ne peux pas être un chrétien sans le Saint-Esprit. Alors voilà le Jésus d'aujourd'hui. Kwa hiyo leo utarajie kuona Mungu ndani ya ndugu yako Mkristo. Ndio maana Mungu akatupa amri kubwa kwamba tupendane. Kwa hiyo sasa mnaona huyo Melkisedeki ni nani? Ni Mungu aliyegeuza kinyago. Huyu Melkisedeki ndiye Yehova wa Agano la Kale. Huyu Melkisedeki ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Sababu Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano la Jipya. Yaani Yesu ni umbo la Mungu la ukombozi kwa wanadamu. Haleluya. Amen, amen. Yesu ndiye mpatanishi pekee kati ya wanadamu na yeye. Ni Yesu peke yake, hakuna mwingine. Hapo ndipo ambapo pana siri kuu ya utauwa. Na huyu huyu Yesu Kristo, Yesu Kristo, hapana Yesu tu, Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Mathayo, wakati ananyakuliwa, Mathayo 28:19, wakati anaenda aliambia wanafunzi wake hivi kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msikie alivyosema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanafunzi walipoenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 38, wakabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Wakaja kutambua sasa hivi baadaye ya kwamba ule Yesu Kristo kumbe ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. So ndo maana Mungu alisema enendeni mkawabatize kwa jina. Sasa mwenye hilo jina ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. Vous comprenez? Mnaona kisi gani Mungu anabadili kinyago eh? Yaani ni kama vile Benjamin. Benjamin hapa iko professeur, Benjamin iko docteur, Benjamin iko mécanicien. Lakini iko na jina lake. Jina lake ni nani? Benjamin. Lakini yeye ni docteur, professeur, mécanicien. Sasa nikikwambia uende Kalinga Nord, sawa, uende uombe pesa kwa jina la mtu ambaye ni docteur, mécanicien, professeur, kwa jina lake sasa. Jina lake sasa ni nani? Benjamin. Lakini huyo Benjamin ni docteur, mécanicien, professeur. Lakini jina lake ni nani? Benjamin. Na ndivyo ilivyo Yesu. Yesu Kristo ndiye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini jina lake ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana wale wanafunzi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38 wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Yule yule Mungu anayebadili vinyago. Ina maana nini hapa? Katika uumbaji akaitwa Mungu Baba. Akaumba, akamaliza. Yule Mungu akasema niende kwa wanadamu, nikae pamoja na wao. Akaitwa Mungu Mwana. Akaja akakaa pamoja na sisi. Akajifanya kama mwanadamu, akabadili mwili, akavaa mwili wa ubinadamu. Ule ule Mungu akasema nikae ndani yao, akaja akakaa ndani yetu, akaitwa nani? Roho Mtakatifu. Lakini ni Mungu yule yule anayebadili vinyago. Na ndio hapo kuna lala siri kubwa ya Mungu. Amen. Kwa hiyo turudi kwenye swali letu, huyu Melkisedeki ni nani? Huyu Melkisedeki ni mtetezi wetu. Huyu Melkisedeki ni ngome yetu. Huyu Melkisedeki ni Mungu wetu. Huyu Melkisedeki ni Yehova wa Agano la Kale. Huyu Melkisedeki ni Yesu Kristo wa Agano Jipya. Huyu Melkisedeki ni mpatanishi wetu. Ndio maana mkiona katika maandiko Yesu pia wakati anamalizia, tulisema Melkisedeki alileta nini na nini kwa Ibrahimu? Alileta divai na mkate. Sawa? Alileta nini? Divai na mkate. Yesu na yeye katika kitabu cha Luka 22:12 anaambia wanafunzi wake wakunywe divai na wale mkate. Yule yule Melkisedeki. Sasa mnaona Melkisedeki ni nani eh? Ndio maana Waebrania inasema analinganishwa na mwana wa Mungu, kuhani mkuu. Nani ndiye mpatanishi wetu?
Ni Yesu Kristo mwanadamu. Kwa hiyo kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Melkisedeki ni nani? Ni Yesu Kristo. Melkisedeki ni nani? Ni Yesu Kristo. Ina maana Abrahamu wakati anatoka kupigana na mfalme wa Kedorlaoma alikutana na Melkisedeki, ambaye ule Melkisedeki ndiye Yesu Kristo. Naona hapo sasa, Abrahamu alikutana na Mungu wake aliyemwabudu katika miaka yote bila yeye kujua. Ndio yule aliyeitwa Melkisedeki, mfalme wa Salemu, mtu ambaye hana mwanzo na hana mwisho, hana baba, hana mama. Basi tuishie hapo kwa leo. Wow, naona tumekula muda mwingi sana. Bwana wabariki wapendwa, Bwana awe pamoja na nyinyi. Tutaonana kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumemaliza hapo kwa leo. Melkisedeki ni nani? Huyo Melkisedeki ni nani? Huyo Melkisedeki ni Mungu wetu. Ni Mungu aliyebadili kinyago katika mwili wa kiteofania. Sababu niliwaambia kuna mili aina hizi tatu kubwa. Kuna mili aina nyingi, lakini aina tatu ni kubwa. Kuna mwili wa kibinadamu ndo huu. Kuna mwili wa kiteofania ndo ule ambao watu wenye kuwa kuzimu wanavaa na walio mbinguni kwa sasa wanavaa. Sababu gani? Sababu Joseph atafuzu. Sababu huu mwili wa kiteofania unaweza kuwa unapata mateso na unasikia maumivu, lakini mateso hayaishi na mwili hauozi. Si mnasikia walio kuzimu? Leo hii walio kuzimu wanaungua moto. Kwa nini sasa waungue pamoja na wakafu? Na wanaendelea kuungua. Kwa nini? Kwa sababu wamevaa huo mwili wa kiteofania. Na walio mbinguni pia wamevaa mwili wa kiteofania, na mwili wa tatu ndio mwili wa utukufu. Sasa kwa nini watu watafufuka tena hapa ili kwamba tunyakuliwe pamoja? Ni kwa sababu lazima watoke hapa ili wapate mwili wa utukufu. Sababu wote ambao wanakufa leo hivi katika Kristo hawaingia paradiso moja kwa moja, lakini wanakaa kwenye uwepo wa Bwana, wamewekwa sehemu fulani. Na hata wale walio kuzimu bado hawajaanza mateso yenyewe yenyewe, itabidi tena mpaka parapanda ya Bwana ilie. Unaona hapo eh? Parapanda itakapolia, waliokufa wanafufuka
Nafufuka.
wote. Wote wanafanya nini?
Nafufuka.
Lakini katika huo ufufuo wa kwanza watafufuka tu wale waliokufa katika Bwana wote. Yaani wale wote walioko paradiso katika ufufuo wa kwanza huu wote watafufuka. Wanakuta sisi tulio hai. Sasa jiulize, wameshakuwa paradiso, kwa nini tena watafufuka? Watafufuka ili waje wapate mili ya utukufu, sababu huwezi ingia pale bila mwili wa utukufu. Kwa hiyo tunaporudi hapa duniani sote tunavaa mili ya utukufu, ndiposa tena tunanyakuliwa pamoja. Sasa tukinyakuliwa, hatutapitia tena uweponi mwa Bwana, tutaingia moja kwa moja katika karamu ya mwana kondoo. Katika sasa ufufuo wa pili ndio inaitwa le jugement des trônes blancs, hukumu ya kiti cheupe. Ndio watu wote watafufuka, na walio kuzimu na waliokufa katika maji, watu wote watafufuka. Ndiposa hukumu za Bwana zitaanza. Kila mtu atahukumiwa, hakuna mwenye hatahukumiwa. Wewe ishi tu kama kisi unapenda, vuta bangi sawa, lakini kuna siku utafanya nini? Utahukumiwa. Un jour tu seras jugé, que tu l'acceptes ou non. Ndo maana wakati tunaishi katika hii dunia, tunaishi kwa umakini sana, tukijua ya kwamba yote tunayoyafanya siku moja itahukumiwa. Parce que tout ce que nous faisons est enregistré. Rien n'est au hasard. Sio kisi mnakaa hapa, c'est enregistré. Mungu iko na rekodi kila kitu, chaque mouvement. Mnasikia vizuri pale? Wende sokoni, Mungu iko na wewe. Ba malaika bako bana rekodi. Si simu niko nina rekodi. Na nitarekodi kila kitu ambacho ninaongea hapa. Sasa kama na rekodi hivi na mimi ni mwanadamu, sembuse Mungu. Mungu iko na kamera za ajabu. Zinarekodi mpaka mawazo yako. Yaani unaenda usiku kuiba, bana kurekodi. Unatukanana, bana kurekodi. Kama uombe msamaha, bana kurekodi. Bana subiri siku utakayokufa. Ukifa ndio utaona haya mambo sasa. Wewe kufa tu bako na wewe. Ulitukana mama yako. Bapeti, kama uko duniani, rassure-toi que unaishi vizuri. Il n'y a pas aucun autre moyen pour échapper. Na hakuna mtu atakayeishi hapa milele. Hivi kuko mtu alishaishi miaka 300. Watu wote hivi ni miaka, ukiishi sana ni miaka 100 unakufa. Pour dire que à la fin du compte tu vas partir, tu vas partir. Hivi baada ya miaka 100 uko mbele, si wote hapa hatutakufa. Tutakuwa tumeshakufa. Si ndio wa kwanza kuikala hapa.
Si wengine walikuwa hapa wakaenda. Na sisi nao sasa tutaenda wapi? C'est ça la question. Et maintenant là où nous allons partir, utakuwa jugé conformément ya vyenye ulifanya ulipokuwa duniani. Ndio maana hapana kuishiishi tu hele hele tu. Non. Soyez prudent dans tout ce que tu fais. Soyez prudent dans tout ce que tu parles. Ujue ya kwamba huku unaangaliwa, uko surveillé. Hivi malaika wako bana kuangalia tu. Usifikiri uko wewe peke. Useme nikasirike tu. Hakuna kasiri hapa duniani. Huku unaangalia, huku una. Uende kuchoo bako na wewe. Uende kuiba banakuona kisi unaiba. Uende kutukanana banakuona kisi unatukanana. Mungu anakuja anakuhukumu mule ndani, anakuambia ulifanya mabaya, uliiba vitu vya watu, rudisha. Unasema hey, sitarudisha mie. Okay, sawa. Unatukanana, Mungu hatakosa kukuhukumu mule ndani. Atakwambia uliiba, ulitukanana, hili ni mubaya. Kana kuweka kasauti kadogo tena kapole pole. Unaona pale? Na utakasikia mule ndani mule. Kapole pole, saa vile hauwezi kakajali. Kana kwambia hapana, ulitukanana bwana Benjamin. Uache vile. Na kale kasauti mara nyingi sana watu wanakuwa na kazarabu. Wewe unasema, "Hey, si ndio alinianza. Si ndio alinianza." Okay. Fika. Wewe unaendelea kuishi, unasaulika. Kama ulitukanana unasaulika. Sasa siku moja mauti inakubali. Boom! Wewe ule unakufa. Utakapokufa tu ba jambo ndio pale utaona sasa dhambi zako zenye ulifanya. Utaona mapepo inakuya inakukamata. Benjamin, kuya.
Yes.
Niende wapi? Ulitukanana. Hapana, munisamee. Ya msamaha ilishaisha. Msamaha ni wakati tungali hapa duniani. Ukishakufa mambo ya msamaha inaisha. Ukikufa unaenda kuzimu, fini pour toi. Ile ya Bakatolika aseme mkuje tumuombee, bampeleke purgatoro, bongo ya wili. Quand tu es mort, tu es mort, fini pour toi. Voilà pourquoi il faut vivre avec toute la prudence. Na prudence pekee ni kuokoka na kumkubali nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kuishi kulingana na neno. C'est le seul moyen. C'est la seule manière de bien vivre dans ce monde. Rien que ça. Hakuna namna nyingine unaweza ukaweze weye. Hakuna, hakuna, hakuna. Sababu shetani ni mjanja sana. Il est trop rusé. Huwezi weza wewe kujifanya Mkristo nyumbani, sisi mambo yo kanisa, no Kristo tu wanu, huwezi weza, unasema bongo. Mwisho wake utashindwa tu na unaanza kuiba na unageuka mpagani, na ukifa unaenda wapi? Unaenda kuzimu. Kwa hiyo dawa pekee ni kumkubali huyu Melkisedeki ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana abariki haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.